Mtazamaji wa EATV, karibu kwenye dondoo za michezo, tukupitishe viwanjani kwa yale yaliyojiri leo, ikiwa ni Alhamis ya Mei 19 mwaka 2022. Mimi ni Van underscore Msumi. Mzunguko wa 25 wa Ligi Kuu Tanzania Bara unatarajiwa kuanza leo kwa mchezo mmoja kuchezwa katika dimba la Uhuru jijini Dar es Salaam baina ya klabu ya KMC watakaowakaribisha klabu ya Mbeya City majira ya saa 10 kamili za jioni. Matokeo ya hapo jana kwenye kuhitimisha mzunguko wa 24 wa ligi hiyo, mabingwa tetezi klabu ya soka ya Simba walibanwa kwenye dimba la Chamazi kwa kwenda sare ya bao 1-1 na matajiri wa Chamazi klabu ya Azam FC kwenye mchezo wa Mzizima Dabi, na sasa matokeo hayo kuwafanya vinara wa ligi hiyo klabu ya Yanga kuhitaji alama 9 ili kuwa mabingwa wapya wa msimu huu 2021-22. Timu ya wanawake ya Tanzania chini ya umri wa miaka 17 Serengeti Girls inatarajiwa kuondoka leo Mei 19 mwaka 2022 kuelekea mjini Yaounde nchini Cameroon kwa ajili ya mchezo wao wa kuwania kufuzu kushiriki kwenye Kombe Dunia chini ya umri wa miaka 17 katika fainali zitakazofanyika nchini India mnamo mwezi Oktoba mwaka huu. Mchezo dhidi ya Cameroon unatarajiwa kuchezwa mnamo siku ya Jumapili ya Mei 22 nchini Cameroon, kisha kurudiana baada ya wiki moja visiwani Zanzibar, huku timu hiyo ilikuwa imeweka kambi ya siku 10 kwenye viwanja vya Black Rhino Karatu, ilhali mwalimu mkuu wa timu hiyo Bakari Nyundo Shime akisema wamejiandaa vya kutosha kuwakabili Cameroon. Kuendelea kupitisha viwanjani, kwanza tutoe jibu wa swali la jana lililouliza michuano ya Kombe Dunia imefanyika barani Afrika mara ngapi na katika nchi gani? Jibu ni kwamba michuano ya Kombe Dunia imefanyika mara moja barani Afrika mnamo mwaka 2010 nchini Afrika ya Kusini. Na sasa tuchangamshe tena akili kwenye kwizi yetu ya leo inayouliza Kombe Dunia kwa mara ya kwanza ilichezwa katika nchi gani na ilikuwa mwaka gani? Majibu ya swali hili utapata kesho hapa hapa kwenye dondoo, ila nikukumbushe tu kwamba Coca-Cola wanakuletea Kombe Dunia halisi jijini Dar es Salaam kupitia FIFA World Cup Trophy Tour, ambapo wote tutakutana Juni mosi kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, ambapo wewe mtazamaji ndiye mshiriki mkuu katika kupiga nalo picha na kuandika historia katika maisha yako. Bila kusahau tutacheza muziki mzuri tukila misosi ya viwango vya juu sambamba na nyama choma, huku tukishushia na koka ya baridi. Njoo ukutane na magwiji wa soka wakiongozwa na lejendari wa soka kutoka Ufaransa na ujionee maajabu halisi ya tua ya Kombe Dunia lenye thamani kubwa zaidi katika medani ya soka duniani. Kumbuka ziara hii ya kombe halisi la dunia inakujia kwa hisani ya Coca-Cola. Usisahau kuweka hashtag ya kombe linakuja, bila kusahau kutag EastAfricaTV na EA Radio sambamba na Coca_Cola_Tanzania. Tuendelee na dondoo kimataifa. Mchezo wa fainali wa kombe la UEFA Europa League msimu 2021-22 umechezwa kwenye dimba la Ramon Sanchez Pizjuan nchini Hispania na kushuhudia kwa klabu ya Eintracht Frankfurt ya Ujerumani wakitoa kombe hilo kwa kuwalaza Rangers ya Scotland kwa mikwaju ya penalti 5-4 baada ya sare ya bao 1-1 ndani ya dakika 120 za mchezo huo. Matokeo hayo yanaifanya Frankfurt kuwa klabu ya pili kunyakua taji hilo kutoka nchini Ujerumani tangu klabu ya Schalke 04 kufanya hivyo msimu 1996-97, huku taji hilo likiwa ni la pili kubwa kutwaa kwa timu hiyo baada ya miaka 42 kupita walipowalaza timu ya Borussia Mönchengladbach na kunyakua taji la UEFA Cup. Mchezo wa kwanza wa hatua ya fainali ya ligi ya kikapu nchini Marekani NBA ukanda wa magharibi umepigwa alfajiri ya leo na kushuhudia timu ya Golden State Warriors wakichomoza na ushindi wa alama 112 dhidi ya alama 87 za Dallas Mavericks. Nyota wa Golden State Warriors Steph Curry alifunga alama 21 na kuchukua rebounds mara 12 na kutoa pasi za usaidizi wa mabao yani assist mara 4, huku nyota wa Dallas Luka Doncic akifunga alama 20 akichukua rebounds mara 7 na kutoa pasi za usaidizi mara 4, huku mchezo wa pili ukitarajiwa kuchezwa alfajiri ya Jumamosi majira ya saa 10 kamili alfajiri. Na sasa tugeukie upande wa touchline ambapo mchambuzi wetu anatupa mtazamo juu ya EA Radio Fantasy League.
Zimebaki siku tatu kufika Jumapili, Mei 22, 2022, siku mahususi kwa ajili ya kuwatambua washindi wa msimu mzima wa East Africa Radio Fantasy League 2021 2022. Njoo ujiunge na timu ya michezo ya East Africa Radio na TV, tutazame michezo 10 ya kufunga msimu ya EPL. Bingwa kujulikana mwisho wa msimu huu. Game zote hizo tutajua nani anashuka daraja, nani top 4. Njoo Bujugu Arena Buza, Temeke, Dar es Salaam kwa ajili ya kutazama hizo game. Michezo kisha tutapata washindi watatu.
Kumbuka, mshindi wa kwanza 500,000, mshindi wa pili 300,000, mshindi wa tatu shilingi 200,000. Njoo Ujugu Arena Buza, Temeke.
Kwa leo tulokusogezea ni hayo tu. Nifuate Instagram kwa jina la van_Msumi. Usikose kutazama dondo hizi za michezo kila siku za Jumatatu hadi Ijumaa muda kama wa leo, na pia usiache kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube na Twitter kwa jina la EastAfricaTV.